Kwanza tuanze na comments. Any comments kwenye discussion ya Tobias? Alafu tutakuwa na 1 hour ya kusema tunaanzaje. Mr. President, karibu. Naomba tu niwaambieni huyu ni rais wangu. Kuna siku tulikuwa kwenye mkutano kuhusu demokrasia mwanzo tu wakati wa hii mikakati, akaniambia Darozi, achana na hiyo. Wewe utapata tu teuzi mimi nikiwa rais. Kwa mimi na waganga wangu tunahangaika sana kwa habari ya Mr. President. Kwa amekuwa rais wangu siku zote. Karibu Mr. President. Your Highness.
Jamani, habari asubuhi. Mimi naitwa Wakili Maduhu William. Ninafanya kazi ya LHRC. Mimi nina michango miwili kama sio mitatu. Cha kwanza nimpongeze mwasilishaji ndugu Tobias kwa wasilisho zuri ambalo liko detailed, na unajua uchambuzi wa sheria sio kazi ndogo, kwa sababu sheria moja kwa mfano ile ya uchaguzi wa rais na bunge ina vifungu 170. Kupita kifungu kwa kifungu na ukaja na hii detail sio la kazi rahisi. Kwa nampongeza, tumpigie makofi. Lakini la pili, nizungumzie hoja ya serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni kweli kwamba kama ulivyosema, kusoma kifungu cha 10 C kifungu kidogo cha kwanza C cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2004 2024, kinazungumza kwamba moja ya jukumu la tume itakuwa ni kusimamia na kuratibu uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini imesema kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na Bunge. Kwa implied ni kwamba hiyo sheria mpaka muda huu hatuna, kwa obvious Tume ya Taifa ya Uchaguzi haiwezi kusimamia uchaguzi huo. Sasa mimi kidogo niende mbali zaidi. Mimi ukiniuliza, nikienda zaidi more academic, bado mpaka sasa tume ina uwezo wa kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa hata kama sheria haipo, kwa sababu tayari sheria imepatia mamlaka hayo. Na hayo sio maneno yangu, ukisoma kesi moja maarufu sana nchini inaitwa kesi ya Holalia Pastori na kesi inaitwa kesi ya Ole Pumbuni Kukutia Ole Pumbuni dhidi ya Jamhuri. Yes, kesi ya Holalia Pastori, kesi ya Mahakama Kuu.
Naomba nitoe angalizo. Tunaomba sana wanasheria mzungumze na sisi kwa lugha zetu.
Sawa.
Asante.
Kesi ya Holalia Pastori, kesi ya Mahakama Kuu, na kesi ya Kukutia Ole Pumbuni, kesi ya Mahakama Kuu. Jaji Lukagingi anasema kwa muda huo wakati zile zinafunguliwa hatukuwa na sheria inayoongoza mashauri ya kimkakati. Yaani hatukuwa na mwongozo wote hapa nchini wa namna ya kufaili kesi ya kimkakati. Serikali ikaweka pingamizi kwamba hii kesi imekuja kimakosa kwa sababu hakuna sheria inayo govern mashauri ya kimkakati. Mahakama ikasema, Jaji Lukakingira, so far hii ni mahakama na so far ina mamlaka kisheria ya kudetermine jambo lolote. Issue ya procedure is immaterial. Hata kama hakuna procedure, as long as hii ni issue ya human right imekuwa violated, mahakama hii inakuwa na jurisdiction au mamlaka kusikiza hilo shauri. Nikichukua mfano huo hizi kesi mbili, bado hata kama sheria haipo, as long as kifungu cha 10(1) c kinasema moja ya kazi ya tume itakuwa ni kusimamia na kuratibu uchaguzi wa serikali za mitaa, bado tume inaweza kusimamia uchaguzi huu. Kichaka cha kwamba kutunga na sheria is unreasonable and reasonable reasons. Na sio tu hapa, juzi kwenye mkutano mkuu wa wadau wa uchaguzi, tume ilikutana na wadau wa uchaguzi juzi hapa tu wiki iliyopita. Tume ikaulizwa swali kwamba sheria imewataka msimamie uchaguzi wa serikali za mitaa, mnasemaje? Wakasema ni kweli, wakakiri ni kweli tumepewa mandate hiyo, lakini tunao hatujajiandaa. Ndio hoja ambayo walitoa. Hoja ya kisheria hajaisema. Tume inasema haijajiandaa kusimamia uchaguzi serikali za mitaa kwa sasa. Kwa hiyo waandishi, issue ya kwamba kuwe na sheria ni kichaka ambacho hakina sababu. Tume imepewa mamlaka hayo, inaweza kusimamia uchaguzi. Sababu sheria imesema itakuwa na jukumu hilo. Swali langu la issue yangu ya pili ambayo Tobias amezungumza, nataka pia nichangie, ni issue ya jina la tume. Actually ukiniuliza, tell kwamba hii ni academic argument. This could be an academic argument. Sasa naomba nirejeshe, naungana na Tobias alichosema. Ni kweli ukisoma ibara ya 74 ibara ndogo ya 12 ya katiba inasema tume itakuwa ni chombo huru, itakuwa ni idara huru ambayo haitaingiliwa na mamlaka nyingine yoyote. Kwa ukisoma by implication ni kwamba neno tume huru limekuwa driven kutoka ibara ya 74 ibara ndogo ya 12. Sasa niwaulize, niwaombe waandishi wote na niwaalike tusome kifungu cha 4 cha sheria Ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ukisoma ile kifungu kile, tume yetu na majina mawili. Na sijui kama watu wengi mnajua hapo. Tume yetu na majina, ukisoma inasema kutakuwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ndio inasema. Sio tume huru, inasema kutakuwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi inayoanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 74 1, 74 1 ya katiba. Alafu inafunga sasa na kusema ambayo pia itajulikana kama Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa the word tume huru ni AKA tu. Drafting skills za uandishi wa sheria. Kunapokuwa na generality na specific, tutakwenda kwenye general term. Ukisoma sheria inasema kabisa kutakuwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi inayoanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 74 1 ambayo pia itajulikana kama Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Asante. Asante.
Kwa neno ambayo pia ni AKA. Kwa the word tume huru sio issue.
Asante sana. Asante.
Labda mwisho kidogo imalizie tu la mwisho. Wakati na
Naomba nitoe angalizo. Natamani sana wanasheria mtupe space kidogo, yani tuwe mtatusaidia mkiwa mna react kwenye maswali yetu kuliko nyie kuendelea kutueleza, especially kama jambo ambalo mmeshakubaliana kwamba nadhani, yeah, kwa sababu it's our space, this is our space.
sawa. Sawa, la mwisho. La mwisho kabisa. Sawa, la mwisho nimalizie tu kwamba kuna issue nyingine ambayo imekuwa pia inajenga hoja kubwa, issue ya kamati ya uteuzi, nomination committee. Ukisoma ibara ya 129 ya katiba inaanzisha kamati ya uteuzi ya wajumbe wa Tume ya Haki za Binadamu. Ukija kwenye uchaguzi, sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kamati ya uteuzi sio chombo cha kikatiba. Kwa Mheshimiwa Rais anaweza akaamka leo akateua wajumbe wa tume, mwenyekiti na makamu wake na wajumbe wengine wote kwa kutumia mamlaka alionayo chini ya ibara ya 74 ya katiba na kifungu cha 5 cha sheria, sababu tume nomination committee haipo kwa mujibu wa katiba. Kwa rais ana mamlaka ya kuifuata nomination committee au kuteua makamishna kwa mujibu wa ibara ya 74. Asante.
Asante sana. Basi naomba mikono, ningetamani tu elekezo. Naomba tuende kwenye presentation ya Tobias in relation to concerns ama issues zinazotuhusu sisi watu wa media, kwa sababu pale kwenye ufafanuzi wanasheria watatufafanulia kwa lugha zetu sisi. Hayo materminology yenu majogo ya kututisha, msije mkatufanya tukimbie. Hapa kaka pale, hapa kaka pale, karibuni.
Asante. Mimi naitwa Charles William kutoka Wasafi Media. Ya, kwanza niwapongeze kwa kuandaa shughuli hii na kuna mambo kadhaa ambayo mimi nimeyaona. La kwanza, kile ambacho kinaitwa kuondolewa kwa kupita bila kupingwa, kuwekwa ile kura ya ndio na hapana, na vyombo vingi vya habari vinaripoti kwamba kupita bila kupingwa hakupo tena. Ukiangalia ile trick ambayo iko pale kwenye sheria yenyewe, kiukweli kupita bila kupingwa kupo pale pale, kwa sababu kile kinachoitwa kura ya ndio na hapana, yaani sasa hivi tuna vyama 19 vya siasa, waenguliwe wagombea wote, abaki mmoja, twende kwenye ndio au hapana, alafu utarajie kwamba voters turnout itakuwa kubwa kwenda kupinga, ni kitu ambacho hakipo. Kwanza mawakala utawatoa wapi? Jimbo kama la Kinondoni hili lina sehemu za kupigia kura, voters, sehemu za watu kwenda polling centers 603. Ili usimamishe watu 603 pale waweze kuwa mawakala wako, ukitumia 20,000 tu unakuwa kama una milioni 12 hivi siku ya kupiga kura peke yake, ili mawakala wale wape posho, wale hujawapelekea chakula wala kitu kingine chochote. Kwa utakuja kubaini kwamba nani anaweza kubeba hizo kosti kwenye mchakato ambao mgombea yuko mmoja, watu wanaenda kupiga ndio au hapana, alafu utarajie kuna mtu atabeba hizo kosti kwenda kupigania kura ya hapana, alafu pia pale pale utarajie voters turnout iwe kubwa kwenda kuchagua hapana. Wananchi kwa kawaida wakishaona mgombea ni mmoja, wanachofanya ni kususa uchaguzi. Kwa hiyo voters turnout itakuwa down na automatic watakaoenda kupiga kura kwa wingi ni wale wa upande mmoja wanayomtaka mgombea husika. Wale wasiomtaka wataamua kuachana na huo uchaguzi. Kwa hiyo hili la kupita bila kupingwa very tricky. Ni kweli unaweza kusema halipo, lakini ukiliangalia technical level lipo kwenye namna nyingine. Kitu kingine ambacho nimekiona hapa kwenye Kwenye utunzi wa sheria hizi zote tatu, ukizitazama vizuri kwa kina, zimejiepusha kugusa kitu chochote ambacho kitaigusa katiba. Yaani zimeandika kila kitu ambacho hakiendi kugusa katiba. Lengo ni kwamba katiba isibadilishwe chochote, ibaki kama ilivyo kwenye mchakato wote wa uchaguzi, katiba inavyoelekeza. Na sheria hizi zimekuja tu kwa lugha nyingine, lakini kwenye namna ambayo haitafanya pawe pana ulazima wa kufanya mabadiliko ya eneo lolote la katiba. Kwa hiyo ni kitu very tricky. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza msingi wa uchaguzi ambao inabidi ubebwe na msingi wa katiba, ukija kwenye hizi sheria hazina kifungu chochote ambacho kitalazimu tukaiguse katiba. Kwa maana hiyo ni kama mimi naweza kuziita kama sheria za mpito labda tu.